Mbona uongee?
Hmm?
Mbona uongee umenyamaza unaangalia mti tu.
Ah, tunaangalia mazingira pametulia.
Si ndio kwenu lakini.
Kwetu ila unafikiri mimi maeneo haya nakaaga sana? Hapa nimekuja kukaa na wewe.
Eti.
Eh.
Sawa. Hivi je, una miaka mingapi?
20 na ngapi? Inaenda 28, kitu kama hicho.
Umri unasogea.
Mimi nishavuka 25 huko nimeshavuka
Umri unasogea sana.
28.
Umri unaenda.
Suni tunafikisha 30 na kuwa mzee.
Hauna hata mpango wa kuoa hivi?
Kuoa. Kuoa mi bado.
Ah, je. Kuoa bado? Miaka 28.
Kuoa.
Unataka ufikishe miaka 40 ndio uoe?
Sasa wanasemaga kuoa majaliwa. Kwa ndo nasubiri ya majaliwa.
Bado hujajaliwa. Mimi naona umri unazidi kwenda. Kila ninavyokaa hivi naona kabisa muda wa kuwa na mtoto umeshafika.
Wewe.
Mimi. Yaani hapa nilipo hapa muda wowote, saa yoyote. Akitokea mwanaume ambaye anataka mtoto, mimi namzalia.
Kweli.
Kabisa kabisa nazaa naye.
Ane muda wewe?
Muda wowote kuanzia sasa hivi.
Wanaume wewe unazaa naye.
Unamwona hata yule rafiki yako yule Keivo. Hata akiwa yeye, hata ukiwa wewe.
Au unaweza ukazaa naye.
Safi kabisa.
Watu wapo, yani watu wapo. Ujue hapa mtaani. Ujue kuna watu wamekaa kabisa wanaume wanauza mbegu.
Sasa mimi sitaki inaouzwa.
Hautaki ya kununua.
Nataka mapenzi, watu tupendane, tuzae.
Basi.
Yaani hata wewe ukitaka. Safi, tunazaa mtoto wetu.
Nataka mtu mpendane alafu ndo mzae. Hiyo utapata.
Huu ndo muda.
Muda huu unapata, wewe ukisema utulie hivi ufocus. Mbona unapata? Kwa sababu washikaji wapo, yani washikaji hivi. Kwa sababu kuna mwingine anakaa hivi, akiangalia hivi hana mtu wa kusema anampa mimba azae naye. Ila yeye unakutana anaweza labda kumhudumia. Umeona? Unawafuata watu kama hao. Au mwingine unakuta kizazi anacho.
Hata wewe je? Wewe sijui unaongelea nini? Mwanaume au nani sasa? Mwanaume au nani hapo unamuongelea?
Wanaume wewe unajua dawa ya mafua?
Dawa mafua si nani?
Ya shortcut.
Ya shortcut. Kitunguu maji.
Kitunguu maji? Unaona unafanya?
Unakimenya yale maganda yale mabichi mabichi ya ndani yale ya kupikia mboga yale. Unakamlia. Chapu tu.
Yala.
Wewe si unataka kumeza dawa za hospitali zilizopita kwa mkemia mkuu, haya nenda kachukue dawa za chenga umeze.
Ndio hivyo.
Au kivumbasi kidogo kile unakijua. Unachukua unafinyanga. Safi. Tuachane na hiyo. Umri unaenda.
Ume.
Mimi kiukweli rafiki yangu mimi nataka mtoto. Hata wewe ukitaka sasa hivi, hata wewe ukitaka.
Naona nataka mtoto.
Kabisa.
Sasa hapo ni kuangalia sasa, sababu siku hizi si wanasajili hata hivi vituo hivi wanavyolelea lelea watoto wanasajili. Kwa kama unaenda kuchagua mtoto, chagua mtoto fulani mzuri mzuri. Inakuwa kama unanunua bidhaa, kwa unanunua pale. Kwa watoto yatima wale unamchukua mtoto mmoja mkali mkali, sema angalia wa kufanana naye. Wewe angalia anayefanana, unamchukua unaishi naye.
Je, mimi sijakwambia nataka mtoto wa kulea. Sijakwambia mimi nataka mtoto wa kusajili. Atoke kwenye tumbo langu.
Yani wewe unataka kijusi, si ndio?
Sasa.
Yaani uzae kijusi. Hiyo sawa hiyo.
Sasa sio mjusi, sio nizae mjusi. Mjusi ana mama yake, nizae mtoto binadamu.
Basi ndo. Hiyo sawa hiyo. Hiyo sawa hiyo sawa, ya mimba miezi 9.
Sasa
Afu unaenda unazaa kwa uchungu. Je, wewe umejipanga?
Sasa ishaandikwa mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho.
Yeah, kabisa.
Sasa kama wewe utakula kwa jasho, mimi nitazaa kwa uchungu safi. Hata wewe ukinipa hiyo kuzaa kwa uchungu safi tu mbona.
Ah, mimi basi na uzoefu huo. Mimi bora hata ningekuwa nimewahi kuzaa hapo sawa. Mimi sina uzoefu huo. Mimi natafuta tu kwa jasho. Sema labda najua machungu ya mwanamke anapoenda kuzaa. Sijui ila kwenye movie naonaga. Kwenye movie hivi naona. Kwa hiyo kama siku utapata mimba, maumivu yake utajua ndo siku hiyo hiyo mara ya kwanza.
Sasa kwenye movie si maigizo. Ndio. Kwenye movie maigizo yale.
Kwa hapo cha msingi wewe upate tu mimba ukazae basi.
Sawa. Kwa hiyo mimi nakwambia hata wewe. Lakini naona unajizungusha kama uelewi, mimi hata sikuelewi.
Hata mimi. Ah, mimi hasa umeona watu kama kufanana na mimi. Umeona kama yule Mike, yule tunalingana urefu, kuna yule jamaa bonge bonge Fami, yule pale yule sasa mwili wake shape yake kama ya. Yaani kama wote tunaendana.
Kwani sasa kwani je, mimi nimekuambia nataka mwanaume mrefu.
Umeona? Au si umesema unataka mwanaume kama mimi? Umeona wale wanangu wawili, wale sasa wale ndio kopi. Kwa sababu wale hata viatu tunavaliana. Wale pale Mike na Fami. Wale hata viatu tunavaliana.
Kwaona nituma kwa nani?
Alafu pale Fami ule ndo yupo kama mimi. Yule ndo unaweza ukapata naye. Unaweza ukapata naye chochote.
Kwani wewe vipi rafiki yangu?
Mimi niko fresh, yani mimi niko fresh. Mimi alafu wale si wanangu, nikisema naongea nao tu fresh.
Wewe mwenyewe huu muda kupata mtoto.
Mimi.
Sasa hivi wewe muda wako wa kuitwa baba huu.
Ah, sasa hivi. Ah, hivyo.
Huu muda wa kuitwa baba huu, acha kuzunguka zunguka je.
Sasa hivyo Mungu akipenda sawa. Taitwa tu baba. Kila kitu kina wakati wake. Ah, mimi leo na njaa bwana. Unakuta umekaa. Mungu ndo kama hivyo kajalia. Umepata kweli mimba. Ah, unazaa. Zaa kitoto chako pale kizuri. Ni basi nitakuwa tu nakuja kuwasalimia. Unajua? Au
Mwanangu je, wewe sio muelewa.
kwa nini?
Yaani mimi nimekutoa akili.
Unanitoa.
Mimi nakuelewesha. Wewe mwenyewe huu muda ndo wa kupata mtoto, wewe kuitwa baba. Unaniambia mara kwa Fami, mara kwa Maiki. Kwani wewe sio mwanaume?
Mimi si mwanaume unaniona.
Sasa muda wote nakwambia hata wewe, hata wewe. Uelewi nini hapo?
Hivi dada wa hapa juu bondeni amepika pale sijui supu sijui.
Nenda kamwangalie.
Unaenda kumwangalia?
Kamwangalie mwenyewe.